Sina jibu.
So vile hauna jibu unamaanisha ile plan tulikuwa nayo ya watoto to cancel hiyo plan. Wacha kaka Kidwaro, just say what you want. This is an opportunity for you to say, and I'm just gonna make it clear to you, I don't intend to be on any live again to talk about this with you. So you have this opportunity now to speak whatever you need to speak. So just tell me, because wacha nikuambie kama kuna mtu mwenye anakuelewa hapa ni mimi, because Sharon, mimi nimepoteza mimba. So I know what it is that you're going through. So I just need you to tell me, because hizo ndo vitu zimebaki. So I just need you to tell me what do we do next? What do you desire?
Nothing. Wachana tu nayo.
Oh, okay, you don't want us to make the bedroom ya watoto.
Wachana tu nayo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Is far. I will pay for you to go to Kisumu. Utapanda tu gari, tutakupeleka Kisumu uende ukafanyiwe check up ya Friday. Hiyo imeshalipwa, alafu urudi and then nitakuomba kama inawezekana uanze kutafuta hospitali ya local hapo, itakusaidia ku reduce the costs kama inawezekana. Hiyo ndio naweza kukuomba this Friday. Haya, kitu ingine nataka kuomba utulize, upone. Kupoteza mtoto sio kitu rahisi, na uache kuwa na haraka ya kufanya biashara, kwa sababu maisha yako, and you lost a lot of blood, ulipoteza damu mingi. You are not in a place to do any business right now. I'm going to kindly ask you to get better. Jipatie time upone, Sharon, kwa sababu uli go through a very difficult thing. Ni vile tu maybe haujui. You need to just reduce your speed and your desire to do these things that you need to do. Na wacha ni make this clear. Balance ya pesa yenye imebaki sitakupatia. That balance for money yenye imebaki, it is going to build the extension for your children's bedroom. So kama hamtaki hiyo extension, uniambie saa hizi nirudishie mwenyewe balance yake. Kama hamtaki bedroom ikuwe extended, let me know right now so that I can return it to the owner. So hebu niambie, are you still interested in us extending the bedroom, because your children wanalala kwa jikoni? So we uniambie kama bado uko interested tutengenezee watoto bedroom ama hauko interested. Sema tu what you desire.
Sina jibu hapo, Diana.
No, hauna jibu kwenye watoto wako watalala. Unataka watoto waendelee kulala hapo kwa jikoni?
Hapana.
Unaonaje?
Sina jibu.
So vile hauna jibu unamaanisha ile plan tulikuwa nayo ya watoto to cancel hiyo plan. Wacha kaka Kidwaro, just say what you want. This is an opportunity for you to say, and I'm just gonna make it clear to you, I don't intend to be on any live again to talk about this with you. So you have this opportunity now to speak whatever you need to speak. So just tell me, because wacha nikuambie kama kuna mtu mwenye anakuelewa hapa ni mimi, because Sharon, mimi nimepoteza mimba. So I know what it is that you're going through. So I just need you to tell me, because hizo ndo vitu zimebaki. So I just need you to tell me what do we do next? What do you desire?
Nothing. Wachana tu nayo.
Oh, okay, you don't want us to make the bedroom ya watoto?
Wachana tu nayo.
Okay. Na utaenda hospitali on Friday?
Itaenda.
Oh, utaenda Friday?
Mm.
Okay. That's good.
Pesa tutalipa OC. Usisahau kumwambia pesa inalipa hospitali direct.
Yeah. Pesa ya consultation na check up, that is paid for already. So ile kenye itabaki ni tu pesa ya kukutoa nyumbani uende kwa hospitali. Na Abigail atakutumia on Friday.
Na situmi kwa namba yake, natumia mtu atakuwa amembeba amempeleka. Simple.
Yaani Sharon, Diana wamejitokelezea.
Oh. Ngoja kwanza nimalizane na yeye. Ngoja nimalizane na yeye. So I'm going to give you an opportunity. Naelewa ya kwamba there could be pressures or anything. So we mwenyewe utaenda ufikirie vitu tumeongea leo, alafu utatumia Abigail. Now let me make something clear to TikTok drama. Hebu niweke kwa big screen. Let me just let you know, Sharon, that pesa ambayo watu walichanga kukusaidia. You have no business or right to question where the money went. Umesikia? The choice to talk to you about money that was paid for is a privilege. You going to the hospital was not part of why you came into our lives. You going to the hospital ilikuwa imekuja kwa sababu ulikuwa na shida ya kutatanisha ambayo ilifanya tukaamua kukusaidia. Sawa. So I do hope that you can take your time and prioritize your health. Again, you are free to go to whatever platform that you want to go to. I do not intend to have this conversation with you again on any platform. I do not intend to talk about your issue again on TikTok. I will continue to support Michelle, your sister. The donor will continue to support your sister mpaka atamaliza shule. Pesa zozote za Michelle zitatumwa kwa shule. Hakuna pesa ambazo tutapatiana kwa mkono. Zile pesa ambazo zilikuwa zimebaki ambazo ni 61,000, nina hope na natumai ya kwamba nitaongea na babako ama mama yako ili waamue, kwa sababu hao ndo wamekuwa walezi wa watoto wako. Kama wamekubali ya kwamba tuta extend nyumba because of the children and I value the well-being of children, we will extend the bedroom for the children. In the event that your parents say that they do not want us to do that, we will respect that and that money will go back to the donor. We will not kuambia ni ya kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye amekuja kwa inbox yako anakuuliza accountability, muulize kama alitoa pesa, alafu umtume kwetu. Akitaka marisiti tutamtumia because tuko na records zote. Anybody coming to your inbox to ask you for accountability, let ask them if they gave money. Wakisema walituma pesa, waambie wakuje kwa inbox yangu, alafu nikipata jina yao kwa ile list, mimi kama Diana Rose nitafanya nini? Nitawatumia marisiti. Sharon, we don't even owe you accountability. I need you to understand that. We don't owe you. Hata hiyo kukuambia pesa yenye tumetumia tulikuwa tunakufanyia tu favor. We don't owe you zero accountability. We don't.
The reason why we specifically came to support you was because of the children. It had nothing to do with you going to Aga Khan. Aga Khan was a life-saving situation. It had nothing to do with Michelle. Michelle was something that came in and we decided to support. So you have no right to question kama tutalipa school fees ya Michelle mpaka amalize shule. School fees inalipwa per term. The donor will be paying per term. In the event that the donor decides to even withdraw, that is their choice. You do not have the authority to question when someone wants to support you, how they give you the support. You don't. Now, I want to tell you another thing that maybe you don't understand. Na uelewe. And this is specifically about your health. The people that I owe accountability are the people that gave money, not you, Sharon. I owe every donor that gave money on this platform. Those are the people who wakikuja kuni question, nitawapatia accountability. I do not owe you any accountability, Sharon. I don't. And I never will. Sitawahi. Maswali zozote za fedha zitaulizwa na wale ambao walitoa fedha, sio wewe. Na iwapo utakuwa na fursa ya kuongelelea hii maneno popote, you are free to do so. If you feel the money that was raised here ni 1 million, kwa sababu nimepata screenshot, ulikuwa unaongea na mtu amekuambia pesa yenye tulipata ni 1 million. Kama mna feel tulipata 1 million, there's really nothing we can do about it. Hiyo ndio pesa tulipata, hiyo pesa tutakula na JB na Abigail. Hizo zingine tulikusaidia nazo. Sasa nataka unisaidie kidogo.
Diana, what are you saying?
Nataka tusaidie kidogo ndo hii maneno ishe.
Ndiana utanimaliza siku moja.
Ndo hii maneno ishe vizuri.
Nimeshtuka.
Ati wanaongea na mtu inbox.
Sharon amekuwa inbox.
Gosh.
Amekuwa inbox na watu.
Na nani jamani, jambo inbox na nani
Sharon kutoka day one alikuwa
Sharon mwenyewe,
yawa?
joka.
wacha nikwambie.
Uongo, hapana, uongo.
Acha kusema yawa, wacha kusema yawa.
Hakuna mtu mwenye nimeingia naye inbox.
Sharon, hata vile umekuja leo si kawaida, hata vile
Alete evidence.
Sharon, Sharon,
umekuja leo si kawaida.
Kemi mambo lao.
tukiongea kwa simu.
Evidence, Diana.
Leta evidence, leta evidence.
Wewe Sharon, wewe Sharon, Sharon,
Kinazidi kuturamba Kemi.
Sharon, hey, usijaribu kugeuzia Diana, imagine Sharon, kuwa tu mpole.
Haki TikTok. Haya, ngoja.
Niko na kila kitu. Hata mimi niko nazo everything. I have everything, everything. Niko nayo kila kitu mpaka nimeshoa. Kumbe umepangiwa. Sijakataa. Even me, I have everything. I have evidence.
So what do you
Mimi
so what is the issue? You have evidence. What do you want?
nothing. I have nothing. I just want
So what do, because hiyo story ya kutuambia eti uko na evidence, unatuambia uko na evidence ndio?
mimi sitaki trauma, sitaki trauma for real.
No, first of all, listen, let me tell you something, Sharon.
Trauma.
Mimi, you came into the live and we supported you. Mahali tumefika na support tumefika kwa sababu ya mchango na pesa ambazo tulikuwa tumepata. So if you feel kuna pesa yenye tunafaa kukupatia extra apart from what we have, I'm sorry, I don't have any money to give you. Sina. And kama watu wameingia kwa inbox yako, Sharon, you are free to get support from anybody else. Tena you are free to go to any platform with the evidence that you have. Mimi nimekuset free, my dear.
Ni sawa. Hivyo ndivyo hata mzee aliniambia akasema mimi
So
sikupatikana na makosa. Si ndiye alipatikana na makosa akakuja akapologize.
mimi mwenyewe nakumbuka very well nikianza hii kitu nikisema usikuje kuniaibisha, but there is a reason why I told you that. Kwa sababu mimi nimeaibishwa hapa mara mingi na watu nimesaidia, si wewe tu. Wewe utakuwa wa kwanza na utakuwa na hata utakuwa Wa mwisho na sitakutusi.
Hey.
Umeona? I am very open.
Maybe mute, mute.
Whatever you want to bring, you bring it up, my dear.
Oh,
It is very okay, but I can assure you, personally as Diana Rose,
Na nikuulize sasa, huo chifu wetu ulikuwa unataka kumsaidia nini?
pesa.
Na yeye pia ako na kazi yake na ako na kila kitu. Mbona ulikuwa unasimama na mtoto wake?
Kwa hivyo ni chifu anakuuma.
So shida ni chief.
So chifu ndiye anakuuma.
Hakuna, mi nimeuliza tu, si shida ni yeye.
No, okay, but Sharon, wacha ni okay, ngoja kwanza.
Unauliza Diana mkatafuta Sharon.
Ngoja kwanza. Shida ni utaki shida chief asaidiwe ama shida ni nini?
Wewe ni sawa.
No, nauliza mina sasa tunaongea.
Nilikuwa
No, tunaongea tu sasa, ni tunaongea, we are just talking. Shida ya chief, shida yako?
hata tu nifanye venye naweza fanya, nitafute fare, nitafute venye nitajitibu hii venye saa hii hata nasikia vibaya.
Nakuuliza, unajua umeruka kwa vitu vingine, tunatafuta solution Sharon, tunatafuta solution lakini umeruka umeuje kwa ingine. Nakuuliza tu because nataka kukuelewa. What is the issue with the chief? Shida ni nini?
The issue with the chief was niliona ukipanda live ukiongea na yeye mambo na kusaidia, I think ni mtoto wa ndugu yake alikufa, mpaka nikajiuliza sasa, mbona chief anaingilia hapo na mimi ndio ninafaa nisaidiwe kwanza.
Kwani hujasaidika?
Diana Rose, mimi ni sawa na mimi nasema tu nimesaidika juu ya hospitali. Ya hospitali mamangu kupata biashara, mi nashukuru, lakini mi nilikuwa naomba yani kwangu mimi venye mi na feel nilikuwa tu naomba tu hata angalau nipate kitu ya kujishikilia nayo na kunini na kwenda hospitali nione venye hii damu itasimama, kwa sababu hata saa hii sina damu kwa mwili.
Na
Hivyo tu na kesi imeisha hivyo, hakuna mali sijui nini, hakuna walai. For real. Onge kama nyalo kadi keda wacho weche moko manono mok konygo.
So chief, shida yako na chief ni nini?
Ano shida na chief onge.
No, lakini umemention chief ukasema ya kwamba we ndio unafaa kusaidiwa, sio mtu mwingine.
Mimi ndo nilishtuka ukiongea na yeye mambo na kusaidia mtoto wa ndugu yake jamani.
Kwa hivyo wewe kama ninakusaidia ikwamo kango
Ya anza kae watu
ikwamogi
Hii ni maajabu.
What, nauliza tu umekwama na nini? Nataka kuelewa. Na nani Sharon? Maybe nani Abigail? Si maybe Sharon akuja pande kwa live sahii aongee.
Hata mimi naona hivyo. Naona hivyo.
Kwa sababu wale watu wenye walikuwa wamesupport ni watu wenye wako kwa TikTok. Maybe ukuje upande kwa live useme vile unataka usaidike.
Ni sawa.
Unaweza kuja sahii?
Niko ready.
Haya, kuja upande kwa TikTok drama.
Sawa.
Haya, kata simu Sharon. Haya guys, that is a person we are dealing with.
D, have you realized, wacha niongee kwanza tu kidogo. D, have you realized, D, again wacha nikuchambe. Have you realized vile unasemanga story ya entitled, have you realized vile unasemanga story ya trauma, sahii anashinda akisema ako traumatized. Unajua natumia hiyo statement sasa kwako tena. Vile unaongeleleaga trauma, sahii ameigeuza anaiongelelea, anasema ako traumatized. Me, I saw Sharon day one. I listened to her tone and I knew exactly ni mtu alikuwa ameingia TikTok mboka. Hata Fanush akimbaia phone, nilimwambia she needs a nice phone because huyu ni mboka. Fanush akafikiria ni mboka ya kucheza matches. Nilikuwa namaanisha mboka hizi hii ni kama kukon, ni more like coming up with a scandal then anachangiwa basi. That is the mboka I meant. Mi sikuwa namaanisha mboka sijui ya kucheza matches. Stop playing service. Okay? That is what I saw day one. Na mtu haizi nitoa hapo.
By the way, D, saidia mtoto wao, sister yake na watoto wacha kufocus kwa huyu Sharon hata kidogo. Anatafuta fare, hiyo 5,000 ni ya kumtoa nyumbani mpaka Githurai, aende kutafuta mimba ingine.
Wacha niwaambie kitu yenye nyinyi hamjui. Wacheni niwaambie kitu. Mute kidogo baby.
We are going to.
Mute kidogo. Wacheni niwaambie kitu yenye mjui. Zile pesa ambazo tulikuwa tumetumia tu Sharon on the side, wachana na matumizi. Pesa ambazo tulikuwa tunamtumia mara 5, mara 4, mara 3, mara 6, mara all those money. Hizo pesa peke yake zina amount to over 50K. Mnajua hizo pesa hata huko kwa accountability hatukuziweka. Do you guys know that? Those miscellaneous amounts zenye hizo pesa kidogo kidogo. Like for me,
Na unajua Diana, unajua ile siku ya kwanza kabisa we ulienda ukalala, unajua sisi tulibaki tukamchangia pesa ya pocket money. Hiyo haikuwa counted on. Tulimchangia pesa hiyo, haikuhesabiwa. Hiyo pesa tulimpea ati aende anunue chakula ya kwenda nyumbani.
Diana,
So guys, what I would tell ile kitu
Diana udem ni ungrateful. Na anataka sasa kuja kukugeuzia na maadui.
naweza kusema I think the best thing that Sharon unaweza kukafanya, kwa sababu tumepatia mama biashara, ile time yenye unapona Sharon, wewe saidia mama alafu mpate biashara, na hiyo pesa mtapata kwa biashara utaweza ukafungua nayo biashara yako ya manguo. Kama mi naona hivyo ndo itakuwa poa, kwa sababu nyinyi ni familia, nyinyi wote, na nafikiria mnaweza mkasaidiana hivyo. Ama mnaonaje watu wa guest na comment section, what do you guys think? Mnaonaje?
That is okay.
Eh, you are correct. Hakuna pesa
Exactly.
You are very correct.
anapatiwa cash.
Hakuna pesa ingine inaongezwa hiyo familia by the way.
Uko tu sawa.
Alafu mimi nilikuwa
Wewe ndio umeamua kudeal na hiyo story ya nyumba.
Sawa. Sharon, you can go and do your work.
No, Ayola, it's okay. Sharon is still sick. She's not well. We want her to be better. She lost a lot of blood, eh?
Aye.
And she needs to get better. So up to now, Sharon, unaweza ukanmute kidogo. So unaona nini? Health yako iko important to me because I had made a commitment to that. And because I know what happens with the loss of a child na kupoteza damu. So ukienda kwa hospitali, kama kuna madawa zozote zenye watahitaji, tutalipia. Tutalipa kwa hospitali. Sawa Sharon?
Haya, sawa.
Matibabu yako hatuwezi tukakuacha katikati. That would be unfair. I understand loss ya mtoto vile iko difficult na hiyo process ya bleeding. So ile kitu yenye naweza nikakuomba, be very careful Sharon, because kumiscarry na hiyo process ulienda through na bleeding, you can be in a very bad place kama upati enough rest.
Diana ya Sharon ako na mamake na anaelewa hizi vitu zote. Please. Sharon hata anashangaa kwa nini unampea this kind of nini mayai
So wacha tu ni sawa tu.
Yeah, petty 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 like unampeti kwa nini sasa?
treatment. Ako na mamake home na mamake anaelewa.
Diana is too nice.
Sharon is not, hii si mimba ya kwanza ana lose.
She's too nice. Ndio kwa maana unaona Diana, you are too nice with this Sharon.
Anakudisrespect na bado unaendelea tu kunini.
You are too nice.
Ai,
Hata venye
Unaona vile
mamake
anajibu sawa, haya
ameanza kukuja mpaka na
anajua.
haya, sawa basi.
Diana, tuachie huyu Sharon tupelekane na yeye.
Hmm?
Stop being too nice.
Hapana. Guys, nani?
Unasikia mpaka sasa anakuraisia voice akikwambia leta evidence, leta evidence. Sharon, koma.
Imagine.
Eh, koma.
JB, acha niseme ya mwisho.
Diana, Sharon is okay. Nothing is going to happen to her.
JB, you remember that lady ule alikuwa anaishi na yeye?
She look.
She wanted Sharon to get the hell on kwa nyumba yake the same same night. Alikuwa anataka atoke.
Yes.
Why? Mpaka Diana ndiye akamwombe kwa nini unataka nani atoke the same night. She had a reason.
So Sharon, nani Sharon? Sharon nani?
Yes.
Okigine, okikonya gi namba dad. Nisaidie na namba ya mama kama uko nayo.
Hakuna haja, wachana tu nayo.
Utaki nipigie mam simu?
Hey, hey.
Mm-mm.
Wachana tu nayo kabisa, hakuna haja.
Hiyo
Utaki niongee na mamako?
Balance itaenda kwa chief usipojichunga.
Ah, wachana tu nayo.
This is the kind of person we are talking with.
Nimekuwa mbaya. You guys, nimekuwa mbaya.
Nimewaambia mama yuko
This is the person we are talking about.
Wachana tu nayo.
Nimewaambia hataki muongee na mama yake na baba yake, but they are around.
Wewe Sharon, peana namba ya wazazi, watoto wajengewe.
She doesn't even recognize this.
Hiyo bedroom extendiwe, waache kulala jikoni.
She doesn't recognize the help yenye umempatia yeye. Sijui kwa nini uoni.
Diana, na kama hataki hizo pesa peleka kwa chief.
Anataka pesa.
Yule chief mwenye anasikia wivu naye. Peleka huko kwa chief.
Sharon anataka pesa.
Diana, pigia chief.
Pandisha Kemi.
Akupe namba ya mama yake. Pigia chief. Akupe namba ya mama yake. Chief ana namba ya mama yake.
Sidi pandia Kemi, pandisha Kemi. She wants to say something. This is how she used to This is how this lady was talking from day one.
Ni Kemi request.
Wacha nipeane namba, wacha nipeane namba kama mnataka. Sifa hana namba ya mamangu. Mi ndio niko na namba ya mamangu, wacha niwapee.
JB mute please. JB mute.
Aya, nipatie namba ya mamako.
Wacha nikutumie kwa WhatsApp.
Nipatie namba ya dad. Hapana, nisomee. Nisomee namba ya dad.
Kwani ajui namba mama yake off head? Ajui namba mama yake off head. Ololo. Diana, mimi naona tu wachana na huyu msichana. Mimi naona wachana huyu dem.
Diana, wachana na huyu msichana, pigia chief hata kama jui namba yake atakuja kupata namba yake baadaye na kupatie
Diana, achana na huyu dem kabisa.
Unaona pesa imebaki
namba.
Huyu ni red flag Diana, achana naye kabisa.
rudisha mwenyewe.
She said no, why you bembeleza ati anataka.
Wachana na huyu dem. Wachana na huyu msichana.
Hiyo namba unapewa itaingia Diana.
Hiyo pesa imebaki rudisha mwenyewe Diana.
Pigia chief akupee namba.
Ni
Namba Sharon atakupea itaingia.
Unajua Diana, vile tumekuambia upigie chief, ndio amekuja akasema wacha nikupee. So hebu pigia chief. Pigia sasa huyo chief.
Hata baada ataongea na mama yake, they're the same thing.
Kwani modeta
Hebu mnipee mic, mimi hata ndio nimeamka. Kai, poleni sana, Mungu awasaidie.
mimi modeta akome kabisa.
Na usijaribu kutuchamba Kemi.
Kwani kimewaramba haraka aje? Oye, mnahurumisha asubuhi na mapema.
Ashatuchamba anatuambia ati Mungu atusaidie.
Nishatuma, nishatuma namba.
Kwenda huko.
Kwani kimewaramba?
Kemi.
Oye, oi Diana, hii asubuhi yote. Oye, nani si niliwakataza? I warned you. Wacheni kulisha maumbwa zinabweka bweka kwa mitandao.
Ekoro, okikonya gi namba, konya gi namba Amos.
Now, number?
Namba Amos, ma en an Diana, konya gi namba Amos.
Hai.
Namba ndaonge go.
Oh, to mar jaode Oh, okay.
I don't have it. Kata mar jaode bende aonge go.
Okay, no problem.
Hello?
No worries.
Okay.
Thanks. I'll call you tomorrow.
Oh, you'll call me tomorrow?
I will.
No problem. Okay.
Diana,
Angalia WhatsApp. Amesema ameku WhatsApp.
Diana, usiweke chief kwa nini kwa shida.
Angalia WhatsApp Diana.
Oye. Wachana tu na chief. Chief alikuwa very genuine akapeana genuine information.
Chief hata haweki kwa shida, ni namba tu ndio tulikuwa tunatafuta.
No, ndio nasema hata msiombe chief namba ya mama ya huyo msichana because itakaa ni kama sasa nyinyi mtaleta vita kwa kijiji. Unajua nyinyi hamko kwa hiyo kijiji.
Ah, shauri zao.
Oye. Poleni wadau.
Ni vile tu alikuwa amekataa kutupatia, that's why.
Poleni wadau, akikunyweni maji. Na next time nikiwaambia msichangie watu mniulize kwanza, mniulizange. Niliwakataza. I warned you. JB, fungua your microphone.
Awe Kemi, we acha kutusomea, hebu tuache. Tuache.
Niliwa warn.
Tuache.
Baridi nade?
Niliwa warn.
Nishatuma namba.
Idhi nade? In kanye? In kure? In dala? In e ot, ma min Sharon, min Aus. Idhi nade? Okay, so adwa loso kodi, nataka kunikuongeleshe.
Sawa.
So Ausa ananiambia eti ako na shida. Shida iko wapi?
Shida ya
Si anasema eti hataki kufanya, anataka biashara, anataka kuhama na watoto wawili, aende kivyake afanye biashara. Umejua hivyo?
Hapana, hajaniambia.
Hajakwambia?
Hajaniambia bado.
Na si mko pamoja na yeye, uko kwa nyumba sahii?
Mimi niko kwa nyumba.
Sharon.
Yes.
Hello?
Sharon, fungua mic.
Yes.
Hello?
Mi Sharon Ber.
Yes.
Ang'o momiyo iwacho kivitu zenye zinafanyika?
Ni nani?
O, ujui mi ni nani?
Jina juu, jina tu. Sauti imepotea.
Oh, mi ni Diana, ule alikusaidia na biashara.
Oh, Diana, asante.
Mnaendelea aje? Mko vizuri?
Naendelea vizuri.
Uko hapo mpaka na mzee?
Niko na mzee hapa.
Haya, mweke karibu na simu, nataka niwaongeleshe.
Niko karibu.
Uko karibu, habari yako?
Vizuri sana.
Na Sharon ako nyumbani? Na
Hayuko hapa karibu, ako nyumbani lakini ametoka kidogo.
wametoka kidogo. Na sasa si tulikuwa tumesikizana eti tunatengeneza bedroom ya watoto. So umeamua aje?
Si mimi nimesubiri tuone na hamjawasiliana na yeye tena.
Na Sharon amekuwa mgonjwa.
Sijui anangojea kwa
Ati anangoja?
alikuwa mgonjwa.
Nini ilikuwa mbaya na yeye?
Alikuwa mgonjwa. Alienda hospitali mara ya kwanza akatibiwa na baadaye kumbe haikuwa imemalizika. Ndio baadaye akaenda hospitali.
Hapana, baba Sharon, ni mimi ndio nilipeleka Sharon hospitali. Yeah, so hiyo story ya Sharon ya hospitali ninaijua.
Unaijua yote.
Yeah, mimi ndio nilimpeleka hospitali, sawa? Ama ujui alipelekwa hospitali?
Sawa. Mimi najua.
Eh.
Sawa.
Kama
Na sasa
unajua, tukiongea mara ya mwisho tuliongea nini kuhusu nyumba? Tuliongea pesa ngapi kama unakumbuka?
Ilikuwa yani wafanye nini, niliwaambia, nilileta mafundi wakafanya nini, wakafanya bei ya nini, bei ya materials, na ilikuwa ni karibu kitu siwezi kumbuka sana nzuri.
Diana, umechezwa.
Ukumbuki vizuri na tuliongea? Ukumbuki vizuri si tuliongea?
Tuliongea na hao watu ile walirudi wakaleta maneno zingine.
Eh. Ile pesa
Sasa nikawa confused ya kwanza
ya kwanza tuliongea, pesa ngapi tukisikizana na wewe?
kitu 80 something.
Eh?
21K.
Hatujawahi ongelelea
Diana,
80 na wewe, hatujawahi. Yeah, we ni nani? We ni nani?
Kuja
We ni naongea na nani?
unaongea na Baba Sharon.
Na hatujawahi kuongelelea 80K na wewe. Yeah, hatujawahi. Tumeongelelea mara ya kwanza tuliongelelea nini na nini kukikumbuka? Hebu nikumbushe tukiongea mara ya kwanza.
Mara ya kwanza tuliongea juu ya mchanga na simiti pamoja na
Yes, now you got it. Yeah, sasa nimeconfirm ni wewe.
mabati.
Yes, sasa nimeconfirm ni wewe. Asante. Ni wewe. Tuliongea juu ya hiyo na tukaongea juu ya kumwaga changarawe. Sasa nimeconfirm. Sasa niko na swali. Sharon na anafaa kuwa Anapona vizuri nyumbani. Ile extension ya bedroom ya watoto bado unataka tuifanye ama tusiifanye?
Ndio nataka tuifanye.
Kwa sababu tumeongea na Sharon na Sharon inakaa hayuko nini, hayuko ataki ifanywe.
Kwa nini?
Sijui mumeongea?
Hapana, hajatoa sababu yoyote.
Amesema eti anaona kama roho yake haiko huko, hataki msifanye. Sijui shida ni nini.
Labda ni mambo tu za hapa nyumbani, watu kuleta fitina, ndio anaona kama inamsumbua akili. Hiyo sasa
Sasa Sharon amesema tena eti anataka biashara.
Anataka biashara.
Ati tumpatie biashara, ati nyumbani ni ngumu.
Sawa.
Na nyinyi si mlikubaliana eti mtasaidia na mama na biashara. Mama ameanza biashara.
Mama anaendelea vizuri, si ameshawatumia nini hizo picha vile anaendelea. Hata saa hii anataka kuanza kupika tena. Hiyo inaendelea vizuri sana.
Hatujaoneshwa picha yoyote, hajatutumia picha yoyote, hajatuonesha.
Hamjaonyesha na alikuwa na hajaonyesha, Amesha post.
Sharon hajatuonesha. Mm-mm.
Asha post kwa TikTok, kwa content yake ya TikTok.
Ah, Sharon amepost kwa TikTok. TD, hebu kimbia huko kwa Sharon, kwa wall ya Sharon tuangalilie.
Content yake. Yeah, ameonyesha.
Haya, niangalie.
Sharon aende kwa nyumba.
Ah, kwa sababu watoto ni nyinyi ndio mmekuwa mkilinda. Mimi nilikuwa nataka nitoe watoto hapo kwa jikoni. Yeah, so lakini nilikuwa nataka Sharon apone kidogo. Yeah, kwa hivyo kama inawezekana tufanye ile extension vile tulikuwa tumeongea. Alafu usuli niambia wale vijana watataka 7000
Ya kufanya kazi ya kubomoa.
Ya kufanya kazi ya kubomoa. Alafu tutahitaji 28,000 ya changarawe na kila kitu.
Yes.
Alafu tutanunua mabati. So nafikiria tufanye hii vitu tuanze weekend kama inawezekana.
Weekend hii.
Ya hii weekend ongea na fundi, alafu nitapiga tuongee na fundi Saturday, on Friday.
Sasa ile kitu nataka fundi ya kuja kuongea naye kwa sababu watu wa fundi ni wa hapa nyumbani.
Yeah.
Sasa wanarudi tena kwa wanatafuta platform yako waweze kuingia, ama analeta mwingine kinyume kwa hiyo platform yako.
Okay.
Waongee na wewe alafu wanaharibu sababu ni watu wa nyumbani.
So unaonaje?
Sasa naona kama utapanga na Sharon, mpange tu aenda ninunue materials alete, alafu mimi niite fundi wa sehemu nyingine akuja aanze tu kazi na pesa apewe.
Hakuna pesa anapatia Sharon.
Hata unaweza patia Sharon ndiye apewe fundi.
Ah, simpati Sipati Sharon pesa na sipati mtu yoyote pesa. Pesa kama ni kununua
Fundi mkishaongea naye unaweza
tutaenda tu kwa hardware na nalipia huko.
Na unalipia.
Yeah.
Alafu fundi pia akihitaji pesa unapewa namba yake unamrushia.
Yeah, hivyo ndo vile tutafanya.
Ndio nilikuwa nasema hivyo kwa sababu wanasumbua sana, hawataki kitu iendelee.
Oh, okay. So kama wataki kitu iendelee, pesa ikiwekwa kwa mkono ya Sharon kitu itaendelea.
Kwa mkono ya Sharon. Yeye ni mwaminifu anafanya. Alafu atawapigia picha awaonyeshe ile kazi amefanya.
Ni nani hawataki iendelee?
Asante, erokamano.
Yes. Erokamano
Ni kina nani hawataki nyumba itengenezwe?
Yao tuna jamii hapa the environment.
Ni majirani wako na aidui.
Kwani wanajuaje mnataka kutengenezewa nyumba? Sharon, hebu mute wewe.
Ni wivu tu.
Wewe kwanza Sharon alikuwa amekataa watoto wasiextendiwe.
Wanajuaje mnatengenezewa nyumba?
Hata usiongee.
Wako na wivu sana.
Mi naona mfai kuangalia mna, mwachane na stori za uwivu, mjengee watoto mahali pa kulala tafadhali.
We whether wako na wivu ama wasikuwe na wivu.
Iwinjo?
Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Ya, wachaneni na stori mingi.
Yaani wanaanza kutangaza kijiji ati wanafanyia extension.
Wachana na stori mingi ati wivu. Hizo ni vitu mingi, wachana nayo kabisa.
Koma.
Sawa.
Ya, so wacha tutengenezea watoto pahali pa kulala. Kama kuna leba na kila kitu itaisha haraka.
Haya, sawa.
Sawa?
Yeah. Sawa, sawa, sawa.
Haya, asante, nitaongea na wewe Friday.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Haya, mama biashara dhinade.
Kwa biashara yake inaenda poa, wacha nikupee yeye. Hapo jikoni.
Nipe yeye.
Ndio huyu, ndio yake, ndio huyu.
Nimesema ni asante.
Mm.
Hello?
Yes.
Biashara inaenda vizuri kabisa.
Mm. Okay. So umekuwa ukipika mandazi?
Inapika mandazi. Hata saa hii nataka kupika ile inaitwa kangumu.
Oh, sahi.
Saa hii.
Haya, sawa. Sharon alikuwa anasema yeye anataka kufanya biashara ya mtumba. So nilikuwa nafikiria hiyo biashara yako ikifanya vizuri mnaweza mkamsaidia apate capital afanye mtumba. Yes, hiyo inaweza kuwa mzuri.
Mpaka capital na watoto wanalipiwa fees Diana, koma.
Na hiyo itakuwa mzuri.
Haya, asante.
Sharon akauze kisambusa aanzie biashara.
Asante sana. Mungu akubariki mama.
Haya, hata nyinyi pia mbarikiwe.
Acha ubarikiwe sana mama. Umesaidia mimi sana, hata siwezi hata kuelewa. Hata nimeshindwa hata kusema, yaani machozi tu yanatoka. Juu umetoa mimi mahali, umeweka mimi mahali.
Mm. Mm.
Umekaa tu kama msichana wetu wa nyumbani.
Mm. Yeah.
Sasa umedu mang'eny kabisa.
Arwako, arwako kabisa, arwako.
Asante sana, asante sana mama.
To na ni nyithindo matindo tindo go gin gi school fees balance.
School fees balance nyocha nitiere.
Pesa di?
To nitadong' gi manyaka wuoyi to nadong' gi siling 430.
Poa. Okay.
To nyako machielo nadong' gi siling 500. Gichulo ga 530. 530, 530. Koro ja grade 6 ni ema pesa ne ni malo, gichulo 680.
Mm. 680. Okay. Haya, asante. Nimesikia.
Aya.
Si balance ilikuwa clear Diana ama?
Au ni hao watoto wadogo mwenye Sharon anasema wako na school.
Sawa.
Ah, okay.
Diana, hebu maliza hiyo call, niko na vitu nataka kusema haraka haraka.
Okay.
Haya, sawa. Oriti, bye.
Erokamano ma.
Mm.
Erokamano. Koma, mnasaidia Sharon kwa nini mama amsaidie kutafuta mtumba? Diana, na kuna watoto wanalipiwa school fees. Eh?
Mm-mm. Yaani tunasema ile biashara tulifungulia mama.
Biashara ya mama Diana ni ya kulisha watoto, yeye ndiye ako na watoto. Huyu Sharon wacha aenda akauze kisambusa huko Githurai atafute pesa ya kuweka mtumba. Ala, yani mumsaidie na kuna watoto nyumbani wamekwama, wanataka kulipiwa school fees, tena mwanze kumwekea biashara.
Kemi, aki Kemi,
Wewe koma. Mama auze mandazi, alishe watoto, amesaidiwa kulipa school fees. Huyo Sharon akitaka tena aenda akatafute mimba zingine huko, ama atafute mwanaume amwekee biashara. Kwani yeye anakuliwa bure na kuzaazaa watoto huku nje bila kujifikiria. Na wazazi wanang'ang'ana na watoto huko nyumbani.
Kemi,
Diana, hizo ni nini mnasema? Huyo Sharon kwanza atembeze huko, unaona vile anadondosa kwa kijiji sahii jioni, yani ako na mobile phone ameweka mpaka data, alafu mnasema ni mtu mgonjwa
Ah, ah, Kemi, please, I beg.
eh? Hebu mtu kome, support mama aendeleze biashara, alipie watoto school fees. Mama ndiye anateseka. Wewe unaona huyu Sharon ako bothered? Is she bothered?
Kemi, unaona niko na stress kama yenye Dia ako nayo juu mimi sikuchangia
Eh?
Aki Kemi ni chizi.
Sharon.
She's not bothered, she's not bothered.
Kemi,
Unaona vile anapunga hewa huko mtaani eh?
Mimi sikufu
Unaona vile anapunga hewa mtaani saizi eh?
mi pressure iko tu na Kemi na nani na D peke yake.
Hebu mwambie afungue kamera muone vile ameweka kichwa juu sahii eh, anatembea hivi eh? Ako very confident mpaka ameweka
na ujue ni mgonjwa
Anaambia mama ako na
bundles na
Kemi,
evidence.
ako na simu
na ujue ni mgonjwa,
Niko na evidence.
eh?
Ni mgonjwa anafaa kutulia sahi kwa nyumba na anazunguka hapo kwa kijiji.
Koma, hebu wacha
Anatembea na simu ya
Sidi alishasema
kama mna support
20 something thousand.
akai poa, ni
mama Diana, hakuna cha mama,
Nonsense.
mgonjwa, hana damu.
hakuna cha mama asapotiwe, asupport Sharon. Already mama amebeba mizigo za Sharon, watoto wanne wako pale nyumbani wanakula, midomo ine zinafunguka zinakula, eh?
Sharon amesema nyumbani ni ngumu, na shangaa venye mamake ana manage nao watoto.
Hmm? Imagine ashaanza
Afadhali ako na mzazi mwenye anamlindia watoto.
komeni, imagine
Sasa na mayatima wenye hawana mzazi wanagawagawa watoto kwa manti na maanko.
Ona hata saa hizi baba, ebu Kemi, ona mpaka mzee ako na mama anamsaidia, na the first day mzee akasema ati atasaidia mama kutembeza mandazi.
We shukuru Mungu,
Unaona?
eni
shukuru Mungu.
Why not her?
mtu kome
Yeye hataki kufanya kazi na mama yake.
hataki, alafu mama aenda afanye kazi akamtafutie biashara ya mitumba na bado alipie watoto school fees. How?
Na hataki watoto wafanyiwe extension waondoke jikoni wakuwe na room zao. Si alikuwa amekataa hapa.
Na ulize Diana, unasaidia mwingine kwa nini na uko supposed kunisaidia mimi?
Eh, ako na wivu na chief.
Go to hell.
Koma chief na ndio anafaa kukuprotect. Koma.
Diana, mimi wacha niwaambie hii project yenu sikukua na niliwawarn, lakini mimi asanteni.
Cheki.
The good thing is those parents are happy, even the way they are talking, even the mom is just happy. Mimi, I'm very happy because you guys supported, you did not support Sharon, you supported the children. And that is the best things you guys did. And Diana, ni vizuri sana haki ulitumia Abigail pesa, haki kingekuramba vibaya zaidi. Hata saizi hata kama kimekuramba, kingekuramba vibaya zaidi. Anyway, instinct zako zilikusaidia hata kama ulichambwa juu ya Abigail, naona ni kama umejisave mahali pengine. Sasa ungekuwa na depression times 3. Hmm?
Mi najua saa hii Sharon ana nini, ana plan ile platform ataenda next.
Alafu niwaulize, kwani
Aende tu, aende kwa zile platform zingine. Diana, sikiza nikwambie, baraka zenye huyu mama amekunyeshea zimetosha. I think your last project ni hiyo ya kuextend hiyo nini, hiyo nyumba ya watoto watoke jikoni wako kwa room zao.
Exactly.
Diana, do that project. Kama umesema inafanyika weekend, fanya hiyo project kama umejiondoa. Juu huyu Sharon simuoni vizuri. Hao ni wale unasaidia, wanakuja wanakufungulia live, baadaye wanakucharaza wakikuuliza balance iliendanga wapi. We are not doing that with Sharon. Sharon, na usikize vizuri sana. Hawa watoto wanaenda kuextendiwa hiyo nyumba, hakuna pesa unatumiwa. Lia kama unataka kulia, nenda kwa platform zenye utaenda ukaongea huko vibaya, tutakucharaza mpaka uregret. So tulia tu, mamako ana appreciate kenye Diana amemfanyia mpaka amebariki Diana hapa hivi. So wewe mbona usi appreciate? Unaweza kuja hapo kulialia.
Na hii madharau amekuja naye hapa Ayola, ni platform gani ataenda asaidike? Ameshajiharibia jina, jina yenyewe ashaharibu, akae akijua hivyo. Pale ataenda, wataenda tu wamtie uchochi, maneno atoe, maneno atoe, but hakuna help atapata.
saidieni watoto, that is the most important thing. Mama kama anataka kuzurura azurure mtaani. Mm?
I think Sharon uko umesikia vile tumeamua. Sharon. Sharon uko hapa?
Eh.
Sasa you just take good care of yourself, okay?
Mm.
Yeah. Nimechoka mimi.
Sawa.
We take care of yourself. Hiyo room ya watoto tutaanza kuiextend on Saturday.
Right.
Na pesa yenye nimebaki nayo ni 61 ni 61,000.
Sawa.
So hiyo ndio tutajaribu kuextend nayo.
Mm.
Yeah.
Na ukijaribu kushika mimba ingine ulete mtoto nyumbani wewe, nitakuja mwenyewe mpaka huko kwenu na nitafute huyo chifu wa kwenu nikuweke viboko za matako.
Uwezi, wacha kunicharaja please. Nisha heal. Kila kitu iko sawa. Please mniache tu na amani.
Unajibizana na watu wenye walikutolea pesa.
Ati uachwe na amani. Wakati ulikuwa umeanza kuja hapa kushout tukisema hii evidence itolewe.
Hapana. Yeah.
Eh?
Imani tu ndio nataka sasa.
Basi jipepatia watu amani pia, tulie usaidike polepole.
Nataka amani.
Wewe si ulikuja hapo ukiambia Diana si utoe hiyo evidence, utoe hiyo evidence.
Sawa. Sawa.
We koma, ukisaidika appreciate. Na ujue Sharon, acha nikwambie, si kila mtu ako na wazazi wa kuwatunzia watoto.
Sawa.
You are very lucky by the way. Ni vile tu damu yako imeingiana na Diana, ndio kwa maana anasimama na wewe mpaka saa hii.
Mm. Mm.
So don't take advantage. Na hao watu wenye wanakuchafua akili wakuchafue tu akili, lakini usiwahi kuja kufikiria tu sijui wanataka kufungua platform kuja kucharaza watu wenye walikusaidia. Utazirudisha mpaka last coin ulizo Otoyo vile alifanyiwa. So tafadhali tulia, usaidiwe polepole.
Kwani so hapo nani, wacha nimuulize swali ya mwisho alafu tuachane. Nani Sharon? Sharon, unmute kidogo. Unanisikia? So naulizaje?
Nakusikia.
So according to you, vile ulikuwa unaona hiyo pesa haitoshi, haikulipwa kwa hospitali, ulikuwa unafikiria kuna pesa imebaki? Hmm?
Ah, ah. Sikuwa nafikiria hivyo.
Oh, okay. So kwa hiyo pesa yenye ulifikiria imebaki ndio ulikuwa unataka tukupatie zingine?
Yeah.
Ha? Hmm?
Yes.
Okay. So anyway, wacha nikuambie pesa ya hospitali haikukuwa pesa yako. Hiyo hata ilikuwa tu ni bahati ulisaidika. Yeah. Hiyo haikukuwa pesa yako.
Yeah.
Hiyo haikukuwa pesa yako. Yeah. Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Ni sawa.
Mm. Wenye nafanya
Enda usaidie madhe kupika ngumu.
ya,
Unasikia madhe sahii akomboka.
wenye nafanyia accountability ilikuwa ni wenye walitoa pesa, sio wewe.
Sawa.
Yeah. So I think
But nawashukuru sana.
haya, we ulinde mtoto vizuri, uende
Nawashukuru sana na naomba msamaha, mnisamehe kama nimekosea. Na mtawahi niona nikienda kwa any platform.
ukienda
Uko sawa Sharon, uko sawa.
uko free to go to any club. Ukienda hospitali wakumbushe,
Nawashukuru. Hamtaniona nikienda kwa any platform.
ukienda kwa hospitali wakumbushe maneno ya family planning.
Yes?
Ukumbuke maneno ya family planning
Yes?
ukumbuke maneno ya family planning ukienda hospitali.
Ya, nitawakumbuka.
Okay, sawa.
Nitakumbuka na nitaenda.
Haya, asante.
Sawa, na kitu chenye naweza waambia ni asanti na sita, hakuna mahali nitaenda. Na nashukuru na ninaomba
Unaweza enda popote.
No, you are free Sharon, you are
msamaha.
No, you can go
free to go
Hapana,
anywhere you want.
anywhere.
Hata ukitaka kuenda uko free.
siwezi enda, hakuna mahali naweza enda walai.
Hata ukitaka kuenda uko tu free.
Siwezi, siwezi, mlinisaidia kabisa, siwezi enda.
Unajua
Walai, I can't go anywhere. I promise you and you guys record this thing. Siwezi enda mahali popote. Hiyo imeisha na imeisha hivyo, kwa sababu nyinyi ndio mlicarry my life, nyinyi ndio mlinisaidia. Hakuna mahali naweza enda tena. Labda nipone vizuri, nisaidie mamangu hapo kupika mandazi, nipone, alafu nitafute venye naweza enda Saudi, anywhere I can go. Lakini mahali niende kwa platform kuharibu jina, no, I can't. I promise you guys, siwezi,
haina shida, lakini hata ile siku yenye watakuchanganya uende, ujue tuko ready tu.
siwezi enda.
So unajua tunakwanga ready anytime, tunakwanga nalo nalo. So kama umesema uendi sawa,
I know, najua, najua, lakini siwezi.
haya, haina shida.
Eh. Sasa nikisha heal anything I can go anywhere.
Madhe anafika saa hii,
Naweza enda Saudi, naweza enda anywhere.
sawa, haina shida.
Ujue saa zingine huwa tunasahau kumeza dawa, alafu kichwa inalipuka.
Fanya kazi upate nini air ticket ya Saudi sasa, because next naona tukiambiwa anaenda Saudi ticket.
Yeah, sawa.
Fanya kazi sasa, fanya kazi, pata fare ya Saudi.
Sawa, sawa. Sawa.
Tutashukuru sana pia sisi kukuona ukisaidia mama.
Okay, bye, bye, Sharon. Bye, Sharon. Bye.
Sawa, asante.
Yaenda upumzike.
Yes?
Enda upumzike.
Na usisahau kufanya family planning.
Tiketi ya Saudi lodi.
Usisahau kufanya family planning.
Guys, hebu mnisikize.
Diana,
Ngojeni kwanza. Ngojeni niwaambie kitu.
We,
Sikizeni. Do you guys know that this lady could be going through postpartum depression?
koma.
Hakuna.
hata si tuko na depression,
Umesahau chief vile alisema juu ya karakta yake, ama
Wewe wacha kutubeba hivyo Diana,
hata si
sikusikia?
tumeanza.
tuko na depression Diana, koma.
Tuku
Diana, wacha hizo.
Diana, si hata mimi niko na
Diana, wewe unapenda
Wacha hizo.
depression.
Sharon.
Acha hizo Diana.
Kuna mtetea tetea.
Eh?
Ah ah, we tuache.
Hata mi Diana niko na depression.
Kwa nini unadekeza nani Sharon hivi?
Kwani umeokoka?
Koma.
Sharon anaweza hata kukugonga akikupata di.
Diana, umeokoka?
Oh, huoni vile alikuwa anashautia Diana hapa?
Unaona sahii anasema ako traumatized.
Koma.
Huyu toto inaonekana ameegemea upande wa Sharon sana.
Sasa ametoka.
Huyu toto
We Diana, ni kama Sharon amekuendea
Ama ni mtoto anataka Sharon.
anakula mangoto.
ama amepeleka kuku nyeusi nyumbani.
Diana, unaangalia mtoto.
Koma. Anashautia Diana mpaka anaambia Diana leta evidence, na Diana ametulia.
Imagine. Hadi niko na evidence.
Koma, koma.
Eh. Vile amekuongele ni postpartum. Okay, before ilikuwa trauma. Sahii anashinda akisema ako traumatized because amekusikia all the time ukiongea hivyo. All the time ameshinda kusikia.
Ameona tu kila mtu amempaka, ametoka kwake.
Hmm?
We,
Sahii imekuwa postpartum. So ni lini tutawahi malizana na Sharon? Ama she's here to stay like I said.
Anyway, I think she's ungrateful. Wacheni niwaambie, she's ungrateful na kuna possibility by the way ako na postpartum depression zote pamoja. Ukiongeza arrogancy in it na ako na hiyo, but wacha niwaambie that is the last ile siku mimi
Mi naona na behave Mwanahera exactly venye alikuwa na behave before nini ball itoke. Si hivi hivi ndivyo Sharon alikuwa anaongea.
exactly.
So hiyo ya before ni trauma, hii ya sahii ni postpartum.
Sasa hiyo depression imempatia aje sasa
dingi pia kina kurambiste.
Ama trauma imepona sahii akaingia kwa postpartum.
Wacheni niwaambie zote
Mnatuchokesha
mpaka hizo ndo
ziko mixed
Nyinyi
zinamwambia.
already, she's arrogant.
mnasema ati nyinyi mnasema ati
Ongeza na hizo vitu zingine.
mnatuchokesha na mna misuse hizo majina.
depression, mnasema depression,
Stop misusing those names. Postpartum sijui ya what.
mnasema depression.
Before ilikuwa trauma, sahii they have another explanation for her
Kemi,
Mtukome.
behavior.
hata wanaona hapo chini wanasema depressed
Me I said she's entitled kutoka day one.
Huyu msichana ako na
Haki
Alikuwa anasema di, unajua
entitled.
mtu mmoja at a time, one person at a time.
hivi amekufanyia. Hebu ngoja ngoja nimalize ni mute.
Jesus.
D, do you remember Kenya amekufanyia saa hii ati unasaidia yule nisi wa chief is exactly Kenya alicomplain day one that Ombewa alikuwa anasaidia another person but angemalizana na yeye.
Tulia kidogo.
Unakumbuka, it's the same thing, it's repeating itself. So it means hii ni tabia yake.
Alisema ati huyo dem alichangiwa.
Alichangiwa sijui 17,000 na yeye ndiye alikuwa sasa hii imetoka trauma imeenda postpartum.
Let me tell you why I think, wacheni niwaambie kwa sababu nafikiria huyu msichana anaenda through depression. Unaona huyu msichana tulikuwa tumempeleka hospitali akatolewa kila kitu akakuwa discharged. Akanitumia message guys, akiniambia nimtumie pesa, anataka kwenda kwa kupeleka mtoto kwa clinic. Guys, do you know you guys hamuelewi hii kitu?
Mtoto wake mdogo anatoshana aje di?
Ah, ah, wewe wacha nikuambie kwanza usikize. Mbona alinitumia message? Unajua, I'm telling you guys. Nini, there is a reason why mnaona mi naenda hivi polepole kwa huyu msichana. Unaona? Unaona?
Mtoi wake mdogo anatoshana aje di?
Akaanza kuniambia ninaenda mimi Diana, nahitaji kuenda check up leo. Like seriously? So guys, let me tell you, you had better be safe by being on the good side than just dismissing. Planets ameongea, wacha ni nyamaze.
We fikiria Kiamerikano, hiyo kitu hakuna. Achana nayo.
kidogo. Serikali. Diana, mtu anapata depression kwa nini?
Di,
Mtu anapata depression wakati hana solution. Unasikia umekwama, like unajaribu hivi haiwezekani.
Yes.
But remember with her case, D, you came through for her. Huu ni mtu mwenye school fees is settled, mamake ako na biashara, yeye ametulia.
Munaona comment ya Kendra? Kendra upelekwe huko shaka. Okay, we ni mchokozi sana Kendra. Unaona Kendra akiniambia ati nichukulie nani insurance. Kendra.
I think D, huu dem ashajua unampenda.
Lakini JB mute na wewe.
Aki JB mute.
Exactly.
Huu dem ashajua unampenda, unamjali, uta provide anytime anahitajika, yani utasimama na yeye. So ndio kwa maana anakuja na hizi matactics. And then Diana, be very careful. Au ni wale wa kukufungulia live baadaye. Naona mwishowe atakuja kukaa na maadui wako na wakucharaze huko.
si nilisema hiyo kitu.
By the way, kama leo alishout,
I hope mtakumbuka hii live.
ehe, Kama leo alishout hivyo akisema so ulete hizo evidence, Diana, be careful. Any conversation that you are having with her, record vile una recordingi na ukuwe careful na huyu dem by the way. Atakuja kutumika vibaya sana kuja kuongea vitu zenye haziko.
Wenye wetu wenye wanaandika hapa Otoyo, please guys, sitaki more problems.
Na hapa hakuna depression.
I'm tired. I don't want problems. Just stop it guys. Just leave me alone. Niache.
Diana, wacha nikwambie kitu moja. Huu msichana hata vile ukimwangalia tu, huu msichana ako na kiburi Pro Max. Wacha tu nikwambie ukweli. Even the way she is, unaona vile anatembea kwa hiyo mtaa?
Ni trauma ako nayo bu, hiyo ni trauma.
Ngoja, unaona vile anatembea kwa hiyo mtaa saa hii jioni?
Hiyo ni trauma. Kiburi gani?
Na unajua saa hii jioni, unajua ametoka Nairobi, watu lazima watu wajue wako mtaani.
Hiyo ni childhood trauma.
Unaona vile anapunga hewa mtaani huko eh? Na mamake anang'ang'ana huko na mandazi na watoto mm? So she should not take advantage of this help that she's getting so that she can manipulate you. She's manipulating you and you're falling for it. Hmm? There's nothing kama postpartum wangoa ngoa. Postpartum na hata mtoto ananyonyesha, mtoto analala njaa, mtoto anafanya nini?
Ni trauma Kemi, ni trauma,
Ha? Ati depression.
trauma.
Depression ya kazi gani?
KB koma pia wewe.
Hmm?
Eh, nasi kwani what really is wrong lakini I don't understand. Like guys, I just need to rest, man. I'm over.
Yeah, you need to. Mtu amenunuliwa mpaka simu ya
Akidi, ebu lala, si ulikuwa
You need to rest.
Yeah.
You go rest.
night shift? Ebu pumzika mama.
Yeah, nimechoka.
You've done a lot for Sharon and the mother at least ana appreciate, the parents wana appreciate, and that is it.
Go rest.
I think for Sharon now you should take a break.
But before
Diana ama umlete
Wewe focus na
ulale,
Pennsylvania.
wale watoto wenye watoto wake hivyo.
Diana ama umlete Pennsylvania.
Diana, tumpeleke US.
Kemi umekunywa coffee.
Aki Kemi.
Since uamke umekunywa coffee.
Kemi.
You need tea. By the way, Diana, before ulale, nataka kukuonyesha ka pattern kingine.
Umlete Pennsylvania.
I think hapa pesa imekuwa ikitoka so easy na watu wamekuzoea. I think ashafikiria hapa pesa inakuja kukuja. Alienda OC ili take 5 minutes ukatuma pesa. Sasa amerudi tena kukuitisha pesa. The same same thing happened with Otoyo. Mlimtolea jikoni 5 minutes behind the tent, ameanza kuitisha pesa ingine. We need to be very careful.
Tena there is something Mwanahera, there is something with these people wenye wanagetigi help hapa TikTok, especially hawakupata, like mimi sijaiona wacha niseme 90% ya wale watu saidiwa most of the time wanarudigi, ama there is something with free money, there is something with free money, they come back always.
Yeah. Si pesa ya bure iko hivyo, na mnajua inakuja haraka haraka. It's coming very fast. By the way, anyway, wacha nisiongee vibaya because my principle is
We JB. JB, kama mtu
Yes.
Yola, wacha nimalize.
Mwahera na JB.
My principle is this one. Nikisaidia nimeondoka, sitaki kujua, sitaki kuambia roho yangu nimekusaidia. But ungrateful people, I'm out.
Yeah.
Msiniite tena kwa mchango, nimeenda.
Block D, block D please.
Mwahera na JB.
Hata mi na block D sahi.
Mimi pia msiniite tena kwa hiyo mchango.
You are blocked.
Niliwawarn, niliwaambia
Mwahera na
For this lady,
msiponiona mahali,
JB.
no.
Let me tell you something.
niliwaambia
Hata Kemia
JB
msiponiona mahali,
akiona mchango mahali nikimpigia simu washiki analenga.
Diana amewekwa kwa chupa.
niliwaambia msiponiona mahali do not changa. Niliwawarn nyinyi wote, niliwawarn. Nikamwambia msiponiona nimechanga, msichange.
Can I say something?
Na kimewaramba.
Mwahera na JB, kama sasa TikTok unalipiwa school fees za watoto, rent iko sorted, chakula iko hapo, biashara mpaka unaekewa, una expect aje mtu aende atafute kazi
Umeenda the best hospital.
aje sasa? Na mshamwonyesha mtamletea kila kitu kwa meza.
D mute ulale.
Okay, Zubeda anataka kupanda, wacha nishuke.
Umeenda mpaka Aga Khan, Aga Khan yenye hujawahi ona,
TD, uniweke moderator
Imagine.
Aga Khan yenye hujawahi ona, una expect aende atafute aje kazi?
kidogo nikuonyesha how you operate. Kwa nini mnaongea juu ya watu wengine surely? It's so rude, it's uncouth, it is bad behavior.
Zubeda, wacha nikuchoke.
It is uncouth behavior. Mtu mmoja si aongee, lazima muongee nyinyi wote.
Kwani unaomba moderator utufanyie nini?
Ndio atumute hapo juu. Ah,
Hebu kaa hapo wewe, hakuna cha nini.
usitushautie kama Sharon. Unajua Sharon
Hala.
No, I'm not shouting.
amekuja hapa akishout.
By the way, kwanza Yola, wewe kwanza uko na hiyo behavior. Can you just let one person to speak, please? It's uncouth behavior.
Tukome hapa, tuko sokoni, sisi ni wamama.
Sorry.
Tidi, usiweke mtu moderator hapa.
Zoe, chukua mic. Ah, nani amedrop?
Hey, mambo mnasikia?
Ya, tunakusikia.
Nilikuwa nataka kusema
Judge, rudi.
TD, I don't know what's up with one of your moderators, but umenotice kamera yangu ilikuwa inafungwa, mic yangu inamutiwa. Hiyo puzi mimi sitaweza. Yeah, mimi sipendangi hizo vita za ndogo ndogo.
Hata Kemi nimeona amefanyiwa hivyo.
Juu umeongea, wacha pia mi niongee judge. Hata mi nilinotice mtu ananifunga, mtu ananimute.
Zoe, hebu
Niliona ni nani? Nimemuona ni nani?
Vile nilifanyiwa juzi nikadropiwa.
Hiyo ya kunifungia mic nini kwanza kamera staki kabisa.
Vile nilifanyiwa juzi kwa TD na kwa Diana.
Nisa anajijua kwa moderator, tafadhali usikuwa unafanya hivyo by the way.
Vile nilifanyiwa juzi.
Mtu anaongea ana mute. No, nilikuwa naona tu hivyo, usifanye hivyo.
Lete yeye hapa.
Please.
Mi kuna time niliongea sana nikiongelesha Diana, kumbe niko mute, nashindwa mbona watu wanaongea, kumbe nilimutiwa kitambo.
Hapana, si D.
Kuna moderator ako hapo kwa TD anadilingi na watu na kuna mwingine pia wa Diana pia.
Ah, lakini pia Ngoja, Diana anakata mbona anacheka?
Kuna mwingine wa Diana.
Diana rudi kwa kamera. Mbona Diana anacheka hapo?
TD, wacha mimi nishuke.
Diana,
Yaani ni wewe.
Kemi, kwani kuongea?
Dini wewe. Koma.
Nimemaliza kuongea, kuna mtu anataka kupanda. Kuna mtu anataka kupanda.
Okay, sawa basi.
Eh, thank
Haya.
Diana, wacha Diana arudi hapa before amute.
Tuonane baadaye.
Wacha niwaambie tu ukweli, ni Emali ndiye alikuwa anawafanyia hizo vitu guys.
Sa mbona?
Ilikuwa yeye, hata tunawaambia ilikuwa yeye. Hata amejisema hapo chini tayari. Oh, aya, Zoe alikuwa aongee, ala
Emali, that is misuse of power. Emali, that is misuse of
Zoe
Saseni guys, I want to say something and drop kindly if you give me the chance.
power. Okay.
Hiyo Emali guys.
Okay, je, mi nilikuwa nataka kusema kitu nimenotice na Sharon is like anafeel ni kama watoto wake wametumika kuleta help na sasa anafeel vibaya, anataka hiyo help muende since because the kids are hers but si anakaa nayo. 'Cause kama mimi for example, mi my kid anakanga na my mom but I help my kid, but if there's anything concerning my kid, hata kama ni pesa, my mom is free to have that money because ni yeye anakaa na yeye, so yeye ana feel like this money ni yeye ndo amefanya hiyo help ikakuja, na anasikia vibaya mtu mwingine akisaidiwa like the likes of chief, like inamuumiza, na pia mwenyewe amesaidiwa. Sijui mbona hawezi kubali kuembrace hiyo help, kulipiwa watoto shule, kupelekwa hosi and all that, because I believe everything happens for a reason, because you never know, God anajuanga vile mbele itakuwa. Mungu alijua at some point maybe the pregnancy will be like this, and that's why I use Diana na hii platform kumsaidia, cause you never know kama angekuwa on her own what would have happened. Si, vitu zingefanyika tu because Mungu anaonanga mbele. That's why alimtumia D kama mtu wa kumsaidia, lakini bale akuwe grateful, anafeel hiyo help imekuja juu ya watoto wake. Sasa anataka hiyo pesa yeye ndo akuwe nayo, ndo anakuja na idea ati anataka kuchukua watoto wake akae nao, of which hakuwa anakanga nao, like anafeel vibaya, anafeel yeye ndo anafaa kuwe na hiyo help because watoto ni wake, which is very wrong and she's very ungrateful to be honest.
Zubeda, nimekusikia ati without sijui Diana we don't know what could have happened. We already know what could have happened.
No, I don't know.
Angekosa simu
No, I mean like God knew. That's why later Diana like alijua what will happen. We don't know the future. Mungu alijua at some point alikuwa anajua hiyo ball itatoka nini. Na when Diana came in the picture, sisi hatukuwa tunajua kama hiyo ball itakuwa na issue. We never know. But God did. Unaona, na hiyo help ilikuwa emergency za haraka kila kitu. Hiyo help angepata, like let's be honest. Hiyo ilikuja in the picture. Oh, Diana Killer was not there. Maybe kama nimejirudia ni sawa, but that was all I felt like. Anafaa tu akuwe grateful, asitumie watoto kama yeye ati anafaa hiyo help.
Wacheni Zoe aongee. Zoe sema. Zoe Williams.
Yes, mambo.
Poa.
Nilikuwa nataka kusema vile babake ameongea naye alafu akasema ati watu wa kijijini wanaona wivu. So mi naona hata ukituma hizo pesa utatuma maybe kwa hardware aende akauze, ama mwisho wa siku arudishe hizo pesa because unaona huyu Sharon she's ni kama agent wake alikuwa Nyarawendo. Nyarawendo pia ameleta watu wengine, waletanga ule shosho wa times eins, times one, I mean times one, times two, but unajua So mwisho wa siku kuna mtu ana influence nyuma yake, so that's why she's doing what she's doing. Ni kama kuna huyo Nyarawendo pia, she said Nyarawendo mwenyewe alisema alikileta mtu huku kwa TikTok lazima apige mboka. So mwisho wa siku vile wamesema ati kuna issue kijijini about kujenga hiyo nyumba, mi naona it's an excuse. So mwisho wa siku ukiwatumia hizo pesa hawatajenga, watakwambia the reason why is because of kijijini. Alafu nilikuwa nataka kuchezea video yake latest mwenye alikuwa anauliza video ya mandazi.
Tuchezee.
Hebu tucheze.
Tukuweke big screen. Mweke big. Beautiful.
Mama, mi naona huyu mama anajituma, huyu mamake mzazi anajituma sana. Cause biashara ya mandazi utapata pesa ngapi? Ah, nimepigiwa simu, acha niende. But mi naona mama, we need to appreciate her and elevate her. Anajituma vizuri.
Jaji, unaenda kupigana,
Eh?
Unajua
unaenda kupigana.
Anaenda vita ndiye anaenda sasa.
Hapana, hapana, hapana guys, ni simu ya WhatsApp tu.
Money in, money out ingetusaidia.
Money in money out ingesaidia Abundance.
Ndio hiyo Abundance ana shout mbaya sana.
Aki, mbona ako bitter hivyo? Gosh.
Ati money in money out ingemsaidia.
We will do another mchango, bring all those people, we will do all those mchango, but at the end of the day watu watachoka. They will build the extension. Yes, they are going to build the extension, but kuna pesa yenye Diana Ross alitangaza hapa. Guys, these things that I'm saying, I will analyze them even tomorrow and will come back here and tell you. Diana Ross alitangaza kwamba 100,000 was put aside for the extension. Today now, she is saying that 61,000 is the remaining balance. It means 100,000 is a percentage. Diana Ross, Nyako, Chris Kirubi, Lady J, tofauti hakuna.
Anakuanga mjinga.
Afadhali Chris Kirubi alimaliza na Njoki na wakuwahi pigana.
Na si Abundance achangange kila siku pia watu wake wampe doa ama mwanamke anakuwaga na roho chafu.
You are portraying
Hiyo ni Mafla anaongea ama ni nani?
Because the lady said niko na evidence, niko na receipt. Alikupigia kelele hivyo, so umemleta ili watu wamuone mtu mbaya. We've seen mchango huwa zinaenda sambamba, but in this one inaenda mbaya kwa sababu you want to eat and not let, hautaki kuambia huyu msichana kwamba nimekuchangia but I'm eating part of it. Unajifanya straightforward person yet you cannot peana the real accountability. That is it. That is it. And at the end of the day, will expose you. Yule kelele mnyenye nimeona pale Mnyarayoja Nyakano. The real meaning of Tektotar was from Kano, guys. It is not even Kabondo. The real meaning of Tektotar was from Kano. And that lady is from Kano. That lady, unaona Nyakabondo alikuwa anajiita Nyakabondo Tektotar because she was brought up in Kano and she is Nyakabondo. The real meaning of Tektotar is from Kano. Diana Ross, get ready. Nyakano will come back when things will go haywire, because soon they will go haywire. Siwa ameambiwa dada, nyamaza, hiyo extension ufanyiwe, alafu we know that come third term kutakuwa na ninio nafuu nao ndio uchomoke sawa sawa. Yeah, the real meaning of Tektotar, thank you very much Mise, was from Kano, sio hii ya Kabondo.
Ya akichangiwa pesa ya kuzaa aliuliza money in na money out. Wakati alichangiwa pesa ya kuzaa aliuliza money in na money out.
Hadi za Pampers.
Si alipewa akatoroka.
Money in, money out anapewa yeye kama nani?
Hadi za Pampers.
Si alipewa akatoroka akaenda kunini kulipa hosi.
Alichanga pesa. Yeye alichanga.
Inakuwaje sahii anaambia Sharon apewe money in money out? Yeye alipewa.
How much wewe ukiangalia ulitibiwa na pesa ngapi?
Akamue punda zake polepole.
This lady is telling the truth. You know very well that this lady is questioning. You
Diana anang'ang'ana kumsaidia, lakini kumsaidia kwake ndio anaanza kuambiwa ati anajaribu kufichilia mambo ndo amjenge extension. Like this woman is really stupid. Gosh.
Huyu Abundance ako obsessed na Diana ile mbaya, acha nisiwadanganye.
Akiangalia Diana ako njaa Anaona 40,000 kwa hiyo 100K hiyo 60 ako na 40,000 na kule na pia alitoa pesa yake.
Yaani amegoroka na Diana.
Like aki some people like seriously.
Na sinakumbuka Diana alichangia huyu Sharon kwanza tu kabla
Follow that account. Follow that account with a white card. Fuateni we. One.
1.3.
Kwanza Diana,
Yaani ng'ang'a Diana hata kuna roho mzuri.
1.3, fuateni account iko na white card.
Diana kuna roho mzuri kabisa, still anataka kuhelp. Lakini uzuri yake inageuzwa kukuati.
Diana, unafaa kuisema na kiburi, unafaa kuisema na kiburi au kuambia watu yote tap tap, twende challenge ya 100 100, twende challenge ya 50-50. You did not do that. So hakuna accountability yenye wanafaa kuitisha au kuinvolve TikTokers hapa. Hakuna mchango yenye ilifanyika.
But that is true, Ayola. Nilikuwa nasikia Diana akisema rafiki yangu ametuma hii, rafiki yangu amefanya hivi, mpaka nikasema Diana is so honest because unaona watu kama mimi, wacha nisiende mbali.
Changamkieni hiyo account.
Ai, my friend, kuna vile ningekula missing.
Shawe ushajiuza hata Gatwiri hata kutrust tena.
1.3, niko na chai.
Wapirindo vitu gani Uganda ng'ombe ya kuendea wapi Ayola?
Changamkieni hiyo account.
Nikome. Nikome na anitue.
Gatwiri naye ako obsessed na wewe kama vile Abana za obsessed na Diana.
Mkome na mnitue jamani.
TikTok. We.
That account with a white card. Changamkeni, changamkeni. The account with a white card.
Diana did an amazing job na si kitu yenye I don't think inafata kuanaliziwa.
Na mjue hiyo paka ni ya juza. Hiyo paka ni ya juza.
Alijitolea akasaidia huyu dem.
Na Magi is Magi fashion. Ayola, unaongea kitu ya maana. Magi anasema paka ni ya juza.
Ndio nashangaa, unajua Magi apendangi nikiongea, sijui Magi naye nilimkoseanga nini. Magi koma. So Diana did an amazing job. Whatever she did, she did it openly. Unasikia? So hata kama mtafungua live zenyu leo, kesho, kesho kutwa, it is done. Hata Diana amebakisha tu kidogo amalize na huyu Sharon wenyu, ndio mwene mumchukue sasa, mweke machai huko, aenda waeleze vile alikuliwa pesa. Na hata kama Diana umekula, kwani ni kesho? Ni nalo nalo, wasikuletee. Don't even respond, hata hawafai hata kuzumiwa, wacha wapige kelele zao huko.
Alright. Kuna comment naona hapa chini. I think Empress ya wa twins, hii ndio kitu ya maana umesema sana. We should equip this family and leave immediately. Sharon shouldn't think it is our responsibility. Diana, itafika mahali atakuwa liability, already she is. Akikosa pocket money anafikiria vile atasema niko mgonjwa, zitatoka haraka. You understand? And she shouldn't imagine that you've made millions zenye zinakusustain America because of her situation. If I remember previously, me that day I was shocked. Guys, niseme kenye ilikuwa kwa roho yangu. Diana kept on saying, Miss Changishangi, JB also Miss Changishangi, but this lady walked inside here and she even saw mercy. People, we were not willing to listen. Diana wanted to listen. So hiyo asifikirie ati sasa because of all the things amefanya kuna vile amecorrupt akili ya Diana. This same Diana can sit on her own and think. Na vile namuona ni kama amekwa kwa chupa. Guys, tuombe Diana because this is not Diana. Diana, everybody you have trust in, you believe in them, you want to raise them up, wanakudisappoint. Hey? First it was Otoyo. Secondly, Sharon anakuuliza leta evidence, my lord. Hiyo kitu imenitouch touch, my friend.
Lakini ona mimi kitu imenishtua judge ni venye amesikia vibaya ati mtoto wa chief alisaidiwa. Hiyo ndio mimi imenishtua.
But that was the same issue that brought her to the platform of Diana. She came to report that the other girl alipandishwa juu akaanza kusaidiwa yeye, yeye akasaulika. That was the politics she came with. Alafu moderators please, kama mtacheza na comment section, I don't know why people are coming here to write nonsense. You know?
Guys, acheni tupatane baadaye. Later nikifika home.
Lakini ngoja kwanza JB.
Okay, JB.
Yeah.
Tuna Travis, umchune.
Ngoja. Poxy. Poxy, nini inaendelea comment section?
Nisha Travis
Tumia msalimie.
JB aliona mbali.
Koma, Judge, koma.
Travis nagomba na TD. We are quarreling here.
We,
Oh.
Ana Eh.
Wewe amejam.
Ayola, unaangalia Poxi na bwana ya Chinedu.
Ongea, ongea, ananiambia anataka kupelekwa shopping. Aki huyu mtoto. Eh, wait Travis. Ulikuna wait, wait Chats. Eh, ulikuwa unataka kuniongelesha judge before nishuke.
Hapana, nilikuwa na shanga tu hapa Poxi na nani na Why You So Real ama sijui nani ule bwana ya Chinedu.
Why put my name bwana Chinedu?
Conversation gani? Eh, conversation gani hii TD? Naonea na jicho la kumanina.
Aya, ame spoil Poxi aje hapa leo. Ma whales tu zilikuwa zinakimbia hapa msema ni.
Just appreciating me, he's just appreciating me, appreciating Chinedu's good work.
Alikuwa anatetea
Chinedu
Oh, unajua
wife.
did a good job.
ni vizuri umake it clear because mawe zinaweza anza kuingia.
Chinedu did a good job and I'm happy for her that I'm explode. I'm a fly. I'm happy that she flied. Na wale wanasikia vibaya wasikie vibaya. Chinedu aendelee ku glow, glow, girl, glow.
She flew. He flew. He flew, babe. Najua tuko Ujerumani.
Ona huyu Shia ameomba sana kupanda.
I'm a fly.
Hebu ongea. Shia bwana mute.
Nilikuwa nataka nimeunmute. Habari zenyu?
Poa sana.
Mzuri sana.
Nilikuwa nawaambia vile Diana, unajua once you've lost a pregnancy, and I have, and not one, it's very traumatic. Sa udem, mi hata nashanga vile anazurura. Imenishtua sana. Because I had to have transfusions for like a whole 2 weeks. Anafaa atulie home, akule. Hata I don't know where she's rushing to. And I hope atakeepiwa appointment amepewa ya family planning. In fact, ye anafaa afungue tubes, in my own opinion. Because one, she's not responsible. She's too entitled. Unaweza
Business. I can do proper accountability is by making sure I have put school fees kwa shule na nimepewa risiti. That is all I can do. The rest ya manyumba na gini kosokoso nini vitu zimetokea mingi na hizo mavurutano zenye ziko kwa boma na nini, I do not want to be a part of it, guys. Mnaona? I don't want. And by the way, this issue is very stressful to me. I don't want even to talk about it because it's hitting me in a very different way. Kama hamjui. Because I'm very conflicted. I'm caught in between thinking about Sharon as a person who's suffered trauma and a person who needs support, and also between thinking about her being very ungrateful. And it breaks my heart because one, Mimi, I have lost a child. And I know most of you don't know this. I have lost a pregnancy. I've lost a child. And I know exactly what it means to lose a child and for a baby to be dead in your stomach for a few days. I know it. I believe kama kuna mtu kwa hii platform, it is okay for you guys to criticize us, but for now, we have drawn the mantle, we've given it to you. Now, move on with Sharon's family, do it better so that we can learn from you. Kama kina Abundance na magazeti wanaweza kushikilia hii familia kutoka sasa, asante, please do it so that we can learn a few lessons of how to deal with issues better from you guys. We will appreciate. Mahali nimefika sasa, I respect the people that support me financially. I also respect myself and I need my peace and I want Sharon to be okay. Neither do I want us to continue interacting in terms of finances. Kwa sasa pesa zitaenda kwa shule direct zilipwe, nita organize, then I'll bring you guys receipts. Au sasa tumewapatia biashara, wafanye kazi kwa biashara yao, wakipata proceeds watatengeneza room ya watoto because kama wanapenda watoto wao, they will make that sacrifice and build that extension for their children. That is all I wanted to say, and thank you so much all of you for everything. Asanteni sana.
Well said, Diana, it's true. Wewe ulikuwa unataka the well-being ya watoto, that was what you wanted, but hawataki. Unajua si vizuri. Yeah, thank you.
Acha nijibu Nyarkisi. Story extension imeenda kwa sababu saizi Abundance ashaongea akisema ati msichana amedanganyililiwa, wajifanye pesa wanaweka kwa extension, extension hakuna. So wacha ikose kuwekwa kabisa, vile kutakuwa kukue tu as usual.
Diana, naweza kuambia kitu?
Good decision that.
Diana,
Hiyo ni good decision.
Diana, naweza kuambia kitu. Maybe my point will be different from what you all are thinking about. Lakini Diana, kumbuka, umeahidi mamake. And that woman has been so appreciative. Anapenda kenye umefanyia familia yake. Mi tu ningeomba Diana, kama vile umewapromise kufanya hiyo extension, can you just do it na uachane sasa nao kabisa.
Hapana sha nani?
Ufanye
Ayola, achana na Diana kabisa, ajitoe kwa hii story.
Ayola. No. No. Unajua I know what I'm saying and I know what I'm preventing. Unajua mimi ninaona mbele.
Yeah.
Unasikia? I can see what is coming ahead. I know what is coming ahead. And sometimes it's good for you to be smart.
Kujenga is not easy. Kujenga is not easy. Hata kamsumari kamoja kakikosa ni maneno.
Hata Abundance atasema unataka kukulia hiyo mjengo.
Yeah, wacha tu nijitoe kwa sababu yeah, wacha tu nijitoe.
Unataka kukulia mjengo so.
Umesikia kama tu unajua one thing I would love for you guys to be keen. I'm a very keen person. You know we paid school fees for Michelle and Sharon ndiye amekuja kutuambia eti Michelle ako worried about her school fees. Alafu Michelle anakuja kutuuliza kama tumelipa school fees for masomo yake yote. You should learn a few things from the toning and the messaging. Muelewe vitu zingine hapa. Mnasikia? You guys be very, very, be very wise. There are things that mimi nina pay attention to hapa. So for me as Diana, the amount of entitlement that has been displayed already, it is safe for me to get myself out of this whole issue. Sasa wacha wafanye nini? Wafanye biashara. Biashara itawapatia nguvu na watatengeneza hela and then they are going to be able to take care of the room because I believe those are their children. Kama wanataka kweli watoto wakuwe pazuri, watafanya kazi wote pamoja, wasaidie watoto. That is what I think. And it is going to save us a lot of drama because I can assure you that kuna watu wanaenda kufika mpaka kwa kina Sharon by Saturday. Kuna watu wenye wanaenda kutafuta namba ya baba Sharon na Sharon na kila kitu itakuwa ni koso koso kusukusu, mafundi watatafutwa. So the best thing, my friend, deny them that opportunity. Sawa sawa. So the family can work hard. I believe when they have the funding, watafanya kazi at least even for one month and they'll be able to do that extension. So I think that it will be safe. Mtarudi kuniambia hapa, Diana, ulisema ukweli. Unasikia? Because kutakuwa na chai hapa ya extension ya watoto. Alafu mtaanza kupigiwa minus watoto wadogo mapicha mkiletewa hapa kwa TikTok mkianika watoto. That is what's going to happen here. I don't want that. So anybody that wants to support these people, they can do it. Sharon is free to be supported anywhere the way she wants. Kenya nataka. I think mali nimefika, nimejaribu. Sawa.
Alafu Ayola, if I'm being honest, yani on a right senses una mind vile watu watasema kwa kijiji na ni watoto wako wanajengewa mahali pa kulala. Hiyo ni kureason aina gani ati watu wako na wivu? Usiwakuwe na wivu, ni kitu cha kawaida. If you want the best for your kids, you don't care what people will say because who is happy seeing their kids sleeping on a kitchen? Sasa hiyo iko ni excuse watoto wako na wivu sijui kuja kwani ni mjengo, kwani ni mansion inajengwa? Like what sort of reasoning is that? Me, I wouldn't care if people watasikia wivu ama wataniongelelea.
Hata hapo ndio tumemkemea.
Mi bora na watoto wangu wanajengwa mahali pa kulala, I don't care. What I care about is the well-being of my kids. But yeye ana care more about the people, what will say, the people who have never stand by her or by them all this while.
Na hiyo watu wenye wamemshikilia saizi kidogo tu ndio wanaanza ku get back at them, like it doesn't make sense. Wakiachanishwa hivyo waachanishwe, because people will still talk after all. Wenye wanataka kuchukua hiyo kipaumbele wamsaidie, well and good. Eh, hataki wajengewe juu hiyo ni excuse, anataka ile pesa ishike hivi na mkono. Na hata akishika hivi na mkono hatafanyia kitu. Pesa ya kupewa inaendanga na upepo. Atashika hiyo pesa ndio, lakini ata waste. She will waste the money.
Zubeida,
Hata
the fact that walikuwa wanachukua ng'ombe wanaweka inalala ndani ya nyumba na watoto wanalala kwa kitchen nje meant a lot to me. Kwa nini watoto wangelala ndani ya nyumba, ng'ombe ilale kwa kitchen?
Ng'ombe ilikuwa inalala kwa nyumba.
Mungu nisamehe. But hey,
Lakini kenye mimi naweza ongezea Zubeida, tamaa iliua fisi, tamaa iliua fisi.
yeah, namtaka yote ukosa yote.
Ngoja apone. Unaona udem alikuwa amekuja hapa kwa sababu ya stori ya mimba, tukawa watu wanakuwa na huruma naye kwa sababu ya kuzaa, waelewa? Angengoja apone, alafu kitu kama next week aambie Diana, Diana, nimepata nguvu, nimepona, nataka kusalimia kwa watu wa TikTok. Alafu pia nilikuwa nasema madhe, tuseme biashara ya mandazi itoe pesa mingi sana, nilikuwa naona ninaweza fanya hivi na hivi, tushikane effort. Lakini unakuja hapa hivi ni kama indirectly unataka kuchamba mamako ati we don't have, ati hatustahili kutoa pesa.
Huyu judge hata hakuwa anataka msaada, ile ni vile ni reason amefind vile amemuuliza juu ameanza kuongea ndo akajifanya biashara juu yako na haja na ile pesa. Alafu hata hiyo mambo tena school fees kuuliziwa, ilikuwa imesemekana school fees mtoto atasimamiwa the whole mpaka amalize shule.
Hey,
Obvious school fees itakuwa nalipwa per term. Huwezi lipia mtoto wa msichana school fees ya miaka 4 atago, cause you never know.
yawa yawa, imagine. Hey.
Italipangwa per term every time italipwa.
Alafu
Kwani ana expect hiyo? Hey.
nyinyi hamjajua vile huyo msichana amenivunja roho. Risiti zenye tulipatiwa marisiti zenye tulipatiwa Aga Khan, they were like 29 pages.
It's like Sharon,
Ndio maana ni mnakumbuka nikiinsist huyu msichana ascan you guys, do you remember?
Yeah.
Mnakumbuka nikiinsist huyu msichana ascan kila risiti aweke. Do you know I knew this was going to come up. Hata tu before niwapatie, hata tu tukiangalia hypothetically, watu wenye wamewahi kuenda Aga Khan, guys, unaweza ingia Aga Khan uanze kupatiwa matibabu kabla hujalipa deposit yoyote. Hebu mniambie, umeingia pale kwa emergency, ha?
No, no, unalipa kwanza.
Ukiingia Aga Khan pale kwa hospitali,
Unalipa kwanza.
Ukimove Kenya private lazima ukuwe na deposit.
eh?
Yeah. Na obviously Diana did all her research, anajua.
Imagine, do you know, I don't know what is making her think ati alafu so risiti alipatiwa ya 100,000 alafu akaona risiti ya 13,000. The reason why she was able to see those receipts is because Michelle alienda kuzilipia. Si mnakumbuka vile Michelle alikuwa anaenda kuzilipia hizo vitu? Michelle ndiye alikuwa anaenda billing. So the overall receipts za scanning hata hajaona, malabs na lab requests hajaona, risiti zenye zilikuwa hapo za madamu na mati, yani hata hajaziona. Umesikia nikimuuliza hapa, umesoma hiyo documents yote? Anasema bado hajasoma. So according to nani Sharon, pesa yenye ilitumika kwa hospitali ni hiyo 113,000 yenye 13,000 yenye ilikuwa ya madawa na 100 yenye aliona hizo receipts, but she didn't go to check hizo matests na labs na deposit. All those receipts are there, she didn't even check them. So I think kuna vile ana chat na mtu mwenye anamwambia pesa ilikuwa collected mingi. In fact, mtu specifically amemwambia tumecollect 1 million. So hiyo venye alienda kuuliza Abigail pesa, alikuwa ameenda kuuliza akifikiria kuna pesa Abigail amebaki nayo. Imagine guys.
I think Sharon alipoona unaongea na chief akaenda akaambia huyo dada yake, ujue pesa yako imelipwa kwa chief. Sasa we school fees haujalipiwa, ndio maana huyu msichana akakuwa worried.
Lakini mimi nilimkataza mambo ya fitina.
Sasa ile chuki, hiyo chuki yenye ako nayo na chief Tena hata afichi, anasema eti kwa nini chief anasaidiwa before yeye. Gosh, guys. So ile uchungu ako nayo na chief ni kwa sababu anafikiria
Like seriously?
Diana did the best for this lady. Diana did the best for this lady.
Yeah, it was the best actually.
Hata waende waongee, wapige somersault, waianalyze, wafanye nini? Diana did her part and that's on period. Na Diana, hizo ni baraka zako mama. Those are the blessings zenye Mungu ataendelea kuongezea kwa maisha yako. Don't regret anything. Ni vile tu tuko kwa society yenye watu wataki kusema ukweli, but keep on doing good. What you did to her, kudos mama.
Akiulizwa mbona
Unaona hizo mandazi huyu mama anapika kila popote anapoenda, mtu akikula hizo ni baraka kwa zako, ni baraka zako. Ule mtu anakula hiyo mandazi imetoka kwa mkono ya huyo mama, ni baraka zako. Kwa hivyo watu wasikulet down hapa, watu wasijaribu kukubring down.
Akiulizwa shida ni gani? Ati mbona unasaidia huo chief? Ati mimi nilikuwa nataka biashara, ati sijui niko mgonjwa. Mi to be honest, hata kama vitu hata si ati mdem ako very healthy but anataka kuteka advantage sasa, like it's now ishakuwa lazima mnisaidie kwanza kabla chief asaidiwe. Chief afai kusaidiwa. Hey.
Lakini Zubeda, the first time si mimi nilijaribu kuongea ndo nikaitwa mdomo bagi. You hii ishu yake imeleta ishu mingi kwa hii platform na kwa hii TikTok. Watu wamepigana juu yake. Lakini mimi niliuliza Zubeda, mama ambaye ana nyumba, ana watoto wanne wanamtegemea, ana watoto wanne, ako na mimba ya mtoto wa tano, halafu amepigwa anatoa uchafu.
Hiyo si Messi. Eh.
Ni gani angeomba ya kwanza? Angeomba simu Samsung ama angeomba necessity? You know, I questioned but nikaambiwa niko na kerere na baraka ya mtu. Now I told people.
Alikuwa mpole at first, lakini pretenders can't pretend for long. Alikuwa mpole akaja hiyo siku ya kwanza akienda kubaiwa simu akachukua the cheapest one akakuwa mpole, but character zake zimejireveal, yani within a very short period of time. You can never pretend forever actually, but all in all, uzuri ako hai, amesaidika hapo na hapo, the life was saved. Hiyo ingine ni ya dunia, atapambana nayo, akipata apate, akikosa akose. Wakuongea waongea, life must continue, but she's very ungrateful.
Yeah, very, very, very. Lakini we thank God for your life. God brought that life to Diana. Unfortunately, moja ilipotea, lakini we thank God for you. Diana did her best.
Mi hata I think she's happy.
Alafu
Unaweza pata ako happy huo mtoto alipass. Juu alikuwa anaona hiyo ni mzigo.
Diana hiyo siku, Zubeida,
She might be happy as well.
Diana hiyo siku alimwambia hapa kwa platform na hata akasema mbele yetu ako na watoto wengine pia, yeye huwa anasaidia. You know, it can't always be you. Alafu unajua hiyo part yenye Diana amemuuliza unatakaje, ameambia Diana achana nayo, usijenge, achana nayo.
Guy, people are
Oh my God, yaani si tu feel tu hiyo pain ya watoto wanalala na ng'ombe na ndama, lakini wewe mama mzazi wa watoto usifeel.
Alafu hata sijui ni nini alikuwa ameambiwa akasema ati haya ni sawa. Yaani ile ya kiburi like wewe fanya vile utafanya. Yaani yeye hajali, anyenyekei. Like yani anyenyekei at all. Hey,
Alikuwa ameingia TikTok tu because imemsaidia.
Unajua niliitisha nipande juu ndio nimvuruge juu aki, nilikuwa na washo nikiwa hapo chini, alikuwa anaongea vile anataka. I was like, "Eh, huyu ni ule mwenye alikuwa hapa juzi."
Kai.
Ah, yani.
Kuna watu fai kubishana nao to be honest. Unaangalianga mtu kama Sheikh Said, unanyamaza tu, unatulia, unatulia, una hold on hata kama watakufanyia hakuna kitu amefanyiwa mbaya. Unaenda kusikiza watu wakusaidii ugang, yani like she's very hata sitajui utatumia jina gani but guys, sijawahi ona mtu kama huyu.
Zubeida, Zubeida, mi nataka niwafunze kitu moja. Nataka niwafunde kuobserve character ya mtu na vitu anasema. When someone is talking to me, I'll know if he's saying the truth. Unakumbuka amekuja hapa na nataka tu biashara kwa sababu nisaidie tu mama, hii biashara ya nyumbani hainitoshi. Alafu akaulizwa tu swali moja, ulikuwa unataka pesa ngapi?
Gosh.
Wewe umekaa chini umefikiria biashara, umeshaandika biashara yako, capital starting, uko na kila kitu, unaanza kutuambia ati hata kama ni 5,000 ni sawa tu, nitaanza biashara. So you don't have business name, you don't have the business, the idea of the business you want to put, you don't have the capital it will cost you to put this biashara.
Idea.
You just want money and money should drop in your hand because guess what? TikTok walikuchangia na kuna milioni umeambiwa mahali Diana ameficha.
Hata apart from business, hata angeshukuru juu ametolewa mzigo kubwa.
Amekukulia.
Hosi umelipiwa, watoto wamelipiwa school fees, wanajengewa. Kimbelembele ya business ni nini? Uko na mahali unalala na unakula kwanza. Good things take time. Hizi vitu za kuharakisha si mzuri. Angekuwa mpole. You never know, one day angeendeleanga tu hivi, dear, reach out on her, muulize what can you do because of your patience. Patience, like unaweza tulia mtu yeye mwenyewe aku reach out on you, what to do, love to do. Si wewe una suggest vitu cause amesaidiwa mali pakubwa, hata kulipiwa school fees. Anataka business aseme ni ya kazi gani, nyumba alipi, chakula mzazi wake ameshasaidiwa, like na labda wange reach out on her, who knows. But amejaribia pakubwa cause you never know kama angejaribia angepata vitu mzuri hapo ahead na upole wake na unyenyekevu wake. But si mpole, hanyenyekei, ako very
Alafu anataka
Na ujue watoto wake wote
entitled.
kuaddress.
walinunuliwa uniform, watoto wake wote walinunuliwa uniform.
Se, kuna mtu alisema ati kuna mtu alisema anataka kushikilia pesa ndio apate fare ya kuenda Kawangware, aende agongwe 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 apate mimba zingine.
Huwa anaweza danganywa, huyu dem ni mtu wa kudanganywa na mwana.
Ude maze
Huyo hata hiyo pesa angeenda kule tu na mwanaume tu mahali cause hajawahi learn. She will never learn a lesson.
Maybe hata amemiss
Never.
maybe hata amemiss chali wake wa Kawangware ama sijui ni Muthurwa ama sijui ni wapi.
Never. Like sikuwa nataka kujudge mtu.
Huyo amemiss Nairobi. Si alikuwa Nairobi ndio akapeleka ushago.
I would never judge someone, but she's the like of somebody mwenye anaweza kufia tu, anaweza tu penda, ni wale wanapendanga tu wanaume hawamsaidii, hata anaweza amua ashughulikie mwanaume akae na mwanaume acha watoto wake, lakini anaweza shughulikia mwanaume mzima, anafanya kibarua kidogo, analisha mwanaume mzima.
Si alikuwa Nairobi.
She's that type.
Guy, kuna mtu anaitwa Sprinkles hapa ameingia akasema, "Hello Diana, nimerudi, mambo ya ule dem tumemaliza aje?" Oh, Diana akupe update. Diana, hebu explain ya Sprinkles.
Jaji naweza mpatia update.
Ah, afadhali angeomba tu hata nimpatie nini update, mimi ndo nakwanga na moshene na mdomo. Aki Diana atakujibu kweli Sprinkles. Anyway, Diana, hebu mwambie.
Anataka pesa ashike hivi pesa. Watu wanaona kushika pesa mingi, kushika pesa mingi, yani anadhani anaweza maintain. Hiyo angeikula dakika moja, angedanganyiliwa na mapenzi ya pesa, ndo angejua ajui, angestukiana kitu na achwe na mimba na pesa yake imekuliwa. Hata ashukuru Mungu sana. Hata Mungu alimsaidia. Hata vitu zingine zinapeningi tu for a reason. Maybe hata God aliona tu wenye hata yeye hata angeshukuru tu Mungu at some point, hata kama kupoteza mtoi watoto wake, hata reach out on Diana siku moja amwambia hatuna chakula kwa nyumba, hata afanywe tu shopping ya chakula akisaidia mamake kwanza, akitulianga tulianga, cause you never know God ako na plans gani na wewe. Amejiharibia tu, cause mimi na believe angekuwa tu honest from the word go na angekuwa mtu straightforward, good things zingekuja her way, but Mungu amemuumbua mapema.
Zubeda,
Huyo ni
Zubeda, ngoja kidogo. Wacha niwaambie kenye inaendelea kwa comment section.
wa Kawangware.
Kayola, kidogo tu nikwambie kenye inaendelea kwa comment section. Unaona hiyo Sprinkles amekuja kuuliza Diana ati mambo ya ule dem tumemalizaje? Aki mtu amemjibu ati, "Oh, umechelewa, tushamfungulia mall pale Kawangware." Oh my God. Endelea Ayola.
It's not even funny. Watu wengine wanatupima.
Nasema huyu ni gaidi. Huyo ni gaidi wa Ngwaro. Unajua mimi Kawangware naijua.
Hai sasa
Juu nilikuwanga nakaanga hapo Lavington.
Poa sana mama yangu.
Ayola
Hi mama yao.
Ayola na Judge Cinderella mnanizimia nyota.
Hai mama yao.
Ah, kai. Kitu ingine naweza sema mnaonea huu demu huruma na mademu wenye wako hii Nairobi hawana wazazi, hawana mahali pa kuenda na wako huku Nairobi na watoto walilie nani? Si ashukuru Mungu ako na wazazi wanapumua, wamesaidia wale wazazi na through hao wazazi watoto wake watasaidika. Ashukuru na akuwe grateful. Ai yawa. Ah.
Real definition ya santi ya punda ni mateke.
Leo wewe kuja twende mechi nikupee ball. Acha story mingi.
Ah, wewe koma, unadhani wewe si maskini jeuri kama sisi. Unataka we.
Guys, alikuwa anafanya kazi ya nyumba.
Unajua watoto wa maskini vile wanakuanga warembo.
Mkumbuke alisema alikuwa anafanyanga kazi ya nyumba, ndiye akakutana na ule mwenye alimpea mimba, ndiye akachapwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.